Kanisa limekuwa na la kidemokrasia sana katika mambo ya rohoni. The church is not a democracy. Kanisa sio demokrasia. Demokrasia iko kwa mwanadamu, lakini Mungu sio mdemokrasia. Mungu ni wa mapenzi yake. Sawa? Hajali yatamuumiza nani. Mungu ni wa mapenzi yake. Sasa kanisa limekuwa too democracy. Too democracy. Na ndio maana kanisa la huko duniani limeanza nalo kukubali too democracy, kwamba wengi wape watu wanavyojisikia, acha waishi maisha yao. Limekuwa too democracy. Mambo ya ajabu yanatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mimi nataka nikwambie, familia yako usifanye demokrasia. Mtoto anataka kuvuta bangi, wasema acha tu, akitaka mwenye Mungu atamsaidia aache. Hakuna Mungu kwenye mti, kuna Mungu ndani yako. Narudia, hakuna Mungu kwenye mti, kuna Mungu ndani yako. Hakuna Mungu hewani, kuna kama wewe huna mwelekeo, huna unachosema kwa watoto wako, mtoto wako atakuwa hivyo wanavyotaka wengine wanaomsemea. Kama wewe umsemei, huyu mume wangu acha tu, acha tu, na muachia Bwana, Bwana atashughulika naye. It's too democracy. Kanisa linatakiwa liendeleze mfano au sheria za kimungu ndani ya familia zao. Yaani uhakikishe kwamba wewe umebeba gami ni katiba juu ya Noela, kwamba mimi Noela namuendesha, na Noela anasema mimi namuendesha gaming kwa katiba hii. Hii sio demokrasia, hii ni ya kufuatwa. Hamna shida, acha tu watoto wakiwa watu wazima nao watampenda Mungu mwenyewe. Let me give you an example. Siku moja nilitoa Jumatano huo mfano. Dada mmoja nifuata ofisini akaniambia, wakati nakuwa nilikuwa nasikia huko mtaani watu wanasema mama yangu ni mchawi. Si hata ulishasikiaga mama yako akiitwa mchawi, eh? Lakini ukikua unasema nilikuwa nasikia mama yangu anaitwa mchawi. Yamkini kuna mwingine kweli unasingiziwa, lakini kuna mwingine kwani wasiitwe wale na wale, ni wewe tu mara zote. Kwa hiyo anasema lakini mpasa sasa hivi naona mama yangu ni mchawi. Naambia kwa nini? Sasa unajua hata mimi ananitokea usiku. Anakutokea yeye. Anambia wewe ndio nimekuchagua, wadada zako wamegoma, wewe ndio utabeba vibuyu vyangu. Na sasa hutaolewa. Dada kila akipata mchumba mambo yanaharibika. Kila akipata mchumba mambo yanaharibika. Alivyonihadisia akaniambia sasa nina mchumba lakini naona vitu haviendi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mama amegoma, analazimisha. Hakuna mchawi anayemuomba mtoto wake kuwa mchawi, bali anamfanya kuwa mchawi. Lakini mlokole anamuomba mtoto kuwa mlokole. Mimi sielewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni lazima upandikize Mungu kwa nguvu ndani ya watoto wako. Na ndio maana wiki hii tulianza na majina yako hapo, picha za watoto wetu na mume zetu ziko hapo, kwamba kwa hali halisi ilivyo ya dunia, sisi hatutawaombea watoto wetu, sisi tutawafanya watoto wetu wamwabudu Bwana. Msema amen. Nasema sio uchaguzi. Unanielewa Esther? Ubarikiwe siku hizi unayewatoa watoto waje kanisani na umbali unaokaa. Mungu akubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu hapo watoto wao hawaji Sunday school, wanakaa nao eti ni mbali, mbona shuleni wanaenda kila saa 12 warudi jioni. Jumamosi tu ndio unasema sasa huku ni mbali, Sunday school itakuwaje? Ngoja tu wakae. Ngoja, hujui kinachoendelea shuleni, hujui bibi yake anawaza nini, shangazi yake anawaza nini. Ni vizuri Jumamosi uachie waje wapate dozi ya neno la Bwana ili waweze kufaa. Tushinikize Yesu ndani ya waume zetu, ndani ya wake zetu, ndani ya watoto wetu, tumshinikize Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mifumo hii imegeuka, mifumo ni ya ajabu.
Ni lazima tufike mahali na sisi kama kanisa tusiwe tu demokrasi, tuwe watu ambao tunataka kufanya. Wale wenzetu wana hela, tulielezwa jana, ni makampuni makubwa, ukitajua hayo mataasisi utatetemeka. Wameamua, serikali zetu zinaminywa, zinaminywa. Alianza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kushughulika na mashoga. Wangapi wanakumbuka? Wangapi mnakumbuka? Aliyefika popote? Alifika popote? Ngoma ilienda bungeni. Ngoma ilivyoenda bungeni, bunge wakakaa wakatoa maamuzi. Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi ikaandika barua tuliyosomewa jana kwamba msimamo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni wa kwake mwenyewe, lakini sisi kama nchi tunatambua haki sawa kwa kila mtu na ushirikiano wetu na kimataifa udumishwe na kuendelea. Makonda watu kimya mpaka leo. Kuna kinachoendelea? Hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Ndio wanaotoaga vitu kwenye mataifa, ndio wanaotoaga fedha, ndio wanaofadhili michezo mbalimbali, ndio wanaofanya mambo ya ajabu, wanaotujengea mashule wakati mwingine. Ndio maana wanataka kufanya hivyo ili waipate Tanzania, lakini mwambie mwenzako haitawezekana. Rudia, sema haitawezekana. Sema kwa jina la Yesu haitawezekana. Na jana tukaweka maazimio kwamba tunaiomba serikali itengue barua ile ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Nami naungana na Dr. Harrison Mwakyembe, natamka na dada Catherine Kahabi kwamba tunaiomba serikali yetu, serikali inayotokana na waasisi waliokuwa wanajua uchungu wa Mtanzania, Julius Kambarage Nyerere, jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua waliokuwa wanamtesa Gertrude ni wasagaji, na sasa hivi tunashughulika na mkubwa wao anaitwa Margaret. Ni bilionea, ni tajiri sana. Wenzake wanasema hana makao duniani, ana nyumba karibu kila taifa, ana hoteli 140 duniani. Ni bilionea, ana pesa za kutosha. Kule Dar es Salaam ana maduka yenye au niache hapo nisiendelee. Lakini ana maduka ya furniture, maduka ya manguo, ni tajiri mkubwa sana. Hata Arusha ana duka huko. Wiki moja iliyopita alifanya kitu cha ajabu sana. Akanihakikishia kwamba atanikomesha. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini nimewazidi wale ambao walikuwa wamemshika Gertrude kwa miaka mitatu? Yeye ndiye bosi wao. Mimi sikujua, nikafikiri utani. Lakini asubuhi siku inayofuata, nafikiri ilikuwa Jumanne au Alhamisi, nikapigiwa simu kutoka nyumbani kwa kina Gertrude kwamba Gertrude haonekani. Tukajua tu labda wamemzungusha zungusha na nini. Lakini nilipotoka huko Njiro nikapanda kama saa 5 5 6, nikamkuta mama yake Gertrude, msimama mama. Nikamkuta mama pale ofisini amechoka sana, anaeleza juu ya kupotea kwa mtoto wake. Nikamhoji vizuri, baba naye akanipigia simu, baba yake mume wake huyu mama. Nikamwambia baba, mimi niko tangu saa 12 huku stendi naangalia tu kwa mabasi, labda wanataka kumpakia basi wamtoroshe. Lakini mabasi yote mpaka saa 5 hii anasema hakuna mtu niliyemuona. Ndio nirudi ofisini, nikamwambia na Kanaeli na mama, nendeni gorofani mkaendelee kuomba na mimi nikamtafute. Nikaona nisitembee mwenyewe, nikamwomba Gemi, nikaenda kule chini nikamchukua Jackson. Tukaondoka naye. Moyoni nasema sasa natafuta na mimi kama kichaa jamani, na mimi mwenye roho wa Mungu, yani na mimi nazunguka tu. Nazunguka tu, nikamwambia Bwana niongoze. Nikasikia naongozwa kupita mahoteli makubwa ya level ya yule dada. Nikisema basi kama amekuja hapa Arusha, level yake ni ya hoteli zile na zile. Kwa nikaanza Mount Meru, nikaingia, nikazunguka hakuna kitu. Nikaenda Kibo Palace, nikaingia nikazunguka hakuna kitu. Nikaenda Grand Melia. Fika pale Grand Melia, hapa getini kuna gari moja imetangulia mbele yangu na mimi niko nyuma yake, inaangaliwa na la kwangu la kuja. Hiyo gari ikatutangulia, gari nyeusi nzuri sana. Ina ile parking ya juu, wanaofahamu Grand Melia ile ya juu, kuna nafasi ya parking. Hiyo gari ikaingia, inaelekezwa hivi, ikarudi reverse ili ipaki. Imepaki hivi, mimi sasa ninapita ili paki parking ya juu yake. Ghafla ile gari iliondoka, ikaondoka. Nikamwambia Jackson, huyu jamaa unakumbuka?
Yeah. Huyu jamaa ambaye ametuzuia paki nzuri tena anaondoka na tumesha paki ni wapi? Tukakaa tukaingia kule na Gremilia tukaangalia hakuna kitu. Nikaona sasa nirudi sasa. Ngoma hapo imekuwa nzito. Naona nirudi. Maana mama nasikia anapiga yowe analia tu, anasema jamani ni bora afe kuliko kumtesa mtoto wangu hivi. Mama ameshachanganyikiwa naye ametoka, ameshindwa kuomba, ameenda kuzunguka. Kijana aliyempakia Getrude kwa pikipiki hiyo saa 12 mpaka leo anakana hajambeba, wakati alimbeba watu walimuona. Alimpakia kanisa la Lutheran pale juu. Na mimi nikamwambia watu ni kweli yule kijana wa watu hawezi kukumbuka, alifungwa fahamu. Yaani watu katika ulimwengu wa roho wanaweza wakakufunga fahamu, wakakutumia, wakamaliza, wakakuacha usielewe kilichoendelea. Kwa mpaka leo kijana wanasema tumpeleke polisi, huyu waseme, mbona watu wanasema ni yeye alimbeba? Asema sijambeba mpaka leo. Nikamwambia mwacheni kijana wa watu. Ngoma imekuwa nzito, nikasema Mungu tutafanya nini? Nikamwambia wenzangu sasa tuende tukaombe tena gorofani. Tukaenda, maombi yetu yalikuwa la Yesu. Niliwaambia wenzangu pale Getrude alipo, fahamu zake zikirudi atatutafuta yeye. Kwa hiyo tulikuwa tunaita, achana maombi ya kuita, tulikuwa tunaita fahamu zake, tunaita akili zake, ita ita, tukaita mpaka nikasikia sasa kibinadamu nimechoka. Nikasema ngoja nivute hewa nje alafu nirudi. Nikaenda jengo dogo, wenzangu bado wanaendelea. Wakati narudi navuka barabara, ndio message inaingia, Dad please pick the phone, it is me Getrude. Kwetu ilikuwa like a gift. Napiga simu, anapokea yeye. Uko wapi? Sijui, sijui. Yani anapayuka payuka tu. Nikamwambia mpe mtu simu, akampa mtu simu. Akasema bwana, huyu binti tumemshangaa ni kama mwehu, yani alivyoingia kwenye hii ice, tuko ndani ya ice. Ice ya wapi? Ya kutoka Njiro huku chini kwa Msola. Lakini hatumuelewi. Nikamwambia sasa basi mimi ni baba yake. Naomba mumshushe fire. Fire tukutana hapo. Yule mwenye simu, ice yote hawakuwa na vocha. Mwenye vocha ni huyu. Ni mmoja. Mwenye simu asema nashuka relini. Nashuka wapi? Nitawasiliana sasa na nani kumpata? Unamwona shetani alivyo. Nashuka relini. Wanakaribia relini, wanafika kama teki. Anapigiwa simu, simu anaambiwa hatutakutana tena hapo relini, tutaonania mjini, njoo moja kwa moja. Wao unafikiri yule alikuwa nani? Sidhani kwamba walionana na mtu mjini, ile ilikuwa simu ya wajanja. Wakati mwingine Mungu ni mjanja zaidi ya shetani. Kwa hiyo sasa safari, maana gari lote hawana vocha. Kwa hiyo safari sasa inaendelea. Tumefika fire, tumepaki. Aliposhuka kwenye gari watu wote walishangaa. Alikimbia kama kichaa, kama mtu anayekimbizwa. Alifungua gari na kujitupa ndani na kulala usingizi. Tukafunga gari wakati tunakuja. Tunafika Mount Meru hospitali. Huyo dada anaitwa Margaret, nafsi yake ikaibuka. Inaniangalia sasa, inataka kuangusha gari. Akafungua mlango, anataka kuruka. Naendesha gari kwa shida, nimeshika mtu hivi. Naendesha, mlango uko wazi. Kanali amemshika. Ghafla tukafika mataa kwa neema. Tunaendesha kwa shida. Tulipofika hapo sokoni nikaimba kidogo, natembea na ringa huku nikijigamba, maana najua Yesu ndiye mwamba, kwake ninajificha, kwako niko salama.
Kwake nimejificha.
Nikaimba hivyo maana haikuwa kitu cha kawaida. Nikamwambia hapa Sanawari sasa, ruka, watu wote wananifahamu, nitasema tu kamata, siogopi chochote. Kwa hiyo nikasikia furaha. Tumefika pale kanisani, ana hasira huyu dada, shika simu zetu zilibamizwa, ya Mordekai ndio ilipigwa ikapasuka pasuka, lakini tukaimba natembea na ringa huku nikijigamba, maana najua Yesu ndiye mwamba, kwake ninajificha, mimi niko salama. Jamani, Yesu ni mwanaume. Sasa bado hujaelewa vizuri, unaweza kufikiri kama pastor anapiga story. Ngoja niendelee. Tukamwombea. Sasa ghafla nikasema sasa nifanyeje? Nataka nijue kilichoendelea hii scenario, nifanyeje?
Nikawaza nani kamteka? Najua ni Margaret, lakini Margaret hayuko Arusha, kuna mtu ametumika, nifanyeje? Ghafla nikasema ngoja niite muhusika. Mi Mungu alinipa neema ya kuita nafsi. Yani hiyo ilitokea automatically. Mimi naweza nikakuvutia mtu wako popote alipo tukamalizana. Maana mtu sio mwili, sawa? Mtu ni nafsi yake. Kwa mimi na neema hiyo. Kwa ghafla nikavuta nafsi, ikaja nafsi ya mke mdogo wa mdogo wake Margaret. Kaka, kwani kuna nini? Kaambia wewe, ina maana hujui kinachoendelea? Sasa sisi ni mshangaa tu mume wetu, mume wenu nani? Akamtaja jina. Jiva, mpaka ulitajwa huko, ni rafiki yenu huyo jamaa. Sawa eh? Ni rafiki yenu huyo jamaa, mdogo wake mke wa Margaret. Ni rafiki yenu, anaishi pale Njiro. Anaishi pale Njiro. Sasa mambo ya ajabu sana. Anaishi Njiro, ukikaribia kule unapojenga hivi, shuka kidogo kuna nyumba kwenye ukuta ina majani majani ya green. Sasa huyo dada ni Mghana, wameolewa wake wa Mghana na Mnigeria, na jamaa huyu mmoja Mghana na Mnigeria. Sasa wasema tuwashangaa tu mume wetu asubuhi saa 12:30 amesema tuna mgeni. Tuna mgeni wifi amesema kuna mgeni anakuja. Tushangaa mtu anaingia. Mtu anaingia ghafla tukapewa maagizo, anatakiwa akafanywe shopping maana tunasafiri naye jioni kwenda Tel Aviv. Tunasafiri naye jioni kwenda Tel Aviv kwenye birthday ya huyu madam kesho yake. Na anataka kufanya nini? Kwa sababu amekiri kwamba utajiri wake unatokana pia na Gertrude. Yaani utajiri wake, hayo mabilioni na hayo mahoteli. Mwambie mwenzako aisee, tutataka hoteli zetu. Tunataka nini? Hoteli zetu, haiwezekani. Akasema mimi nikashangaa tunapewa maagizo. Twende tufanye shopping. Wakaondoka wakaenda Uhuru Road, duka ambalo nimeshalienda. Yaani nimefanya survey ndio maana niliacha wiki mbili kila kitu. Wakaenda Uhuru Road pale wakafanya shopping ya 970,000 kwa ajili ya safari ya kwenda Tel Aviv kwa ajili ya birthday ya madam huyu. Ili wanipigie simu wakiwa na Gertrude, wewe mjinga, ona. Ona, yani wapare wasema vani ngolishe. Noela vani ngolishe. Sawa? Kwa hiyo sasa anaeleza hiyo scenario, tukaenda tukafanya shopping, tukafanya nini, zile za mtoto tukaziweka kwenye mashine ya kufulia, tumeondoka tukaenda kunywa chai saa 4 pale Ngorongoro. Hii Ngorongoro hii gorofa refu pale katikati kuna kantini kali hapo juu hapo. Tukaenda kunywa chai pale. Tukanywa chai pale, tulivyomaliza tukaenda kufanya shopping, tukafanya shopping, tukasema tukale lunch Grand Melia. Sasa unaipata ile story yangu. Tukale lunch Grand Melia. Wanafika Grand Melia kwenda kula lunch. Ghafla Gertrude ananiona, anasema dadi, ndio ile gari ikaondolewa, ikakimbia, wakatuacha pale. Wakaondoka wakaenda nyumbani, wakaagiza chakula kiletwe. Matajiri hawa, chakula kiletwe wale kule nyumbani. Sasa wako kule nyumbani, Gertrude ananieleza. Sasa kuna saa akili zinamjia, zikimjia anajiuliza niko wapi? Lakini akitaka kama kuulizwa wanamteka tena, anashindwa kufanya hicho anachotaka. Akaona kadi ya kupigia kura ya yule mheshimiwa ambaye ndiye tulianza kupambana naye. Hata kuuliza yule ambaye alikuwa amemteka miaka 3. Hata kuuliza ghafla yule jamaa akamwambia mpelekeni huyo akaoge, mpelekeni akaoge abadilishe nguo. Akaondolewa pale akapelekwa ndani. Apelekwa ndani akavua, alikuwa amevaa suruali asubuhi na t-shirt, akapewa nguo hizi kuvaa, lete zina. Akapewa kuvaa nguo hizi zilizonunuliwa kwa ile shopping na masanduku mawili. Akapewa nguo hizi kuvaa. Aliondoka nyumbani mama amevaa nini? Blouse na suruali. Lakini si tukimpokea alikuwa amevaa hivi, sikuwa mwenyewe. Mordekai si alikuwa amevaa hizi nguo? Mama si alikuwa amevaa hizi nguo tukimpokea? Kwa hiyo wakawa wameshamfanyia kisweta kipya na kikauni cha kata mikono, amevaa tayari ili jioni apigilie labda vingine vya safari kwenda wapi? Tel Aviv. Kwa hiyo sasa wako pale wakati tunaomba, nafikiri ndio tunaita, lakini alinieleza hivi, wakiwa wanakunywa chai pale Ngorongoro jigorofani, Alitokea mwanamke mmoja akawa anatikisa kichwa namna hii. Njoo Gertrude umuelezee huyu mwanamke. Mkiwa mnakunywa chai alitokea nani?
Tulikuwa tunakunywa chai. Sasa yule baba anao binti yake alinifurahia sana.
Bring my phone. Ana binti yake, nitaka kuacha kwa kapati kazuri sana.
Sasa tukiwa pale Ngorongoro tunakunywa chai, yule mtoto akaniambia angalia occasion ni nzuri, yaani kwa sababu ni gorofani sasa kuna vioo.
Yule mtoto anakuambia angalia.
Ndio. Sasa ile naangalia upande wa kwenda washroom, kuna mama akawa ananitingishia kichwa. Simfahamu wala hanifahamu.
Kwa kifupi anamsikitikia.
Sasa akawa ananiambia njoo. Ile namfuata akawa bado anatingisha kichwa. Nikashangaa mbona mtu ananiita then ananiambia nirudi tena, yani kama ananikatalia usije. Ile nataka kurudi akaniambia njoo usirudi. Nilivyorudi akachukua mkono wangu wa kulia akaniandikia namba za dad. Afo
Mwanamke akachukua mkono akamwandikia namba zangu za simu. Unafikiri yule alikuwa mwanadamu?
sasa ile narudi, huyo baba nasikia anamwambia mke wake wa kwanza ameenda wapi? Huyo mama akamwambia labda ameenda washroom maana hawezi kututoroka maana ghorofa si refu. Kwa hiyo akipita huku lazima tumuone. Lakini ile namba ilikuwa bado mkononi kwangu.
Asante sana. Tulia hapo hapo. Wakati wako kule nje nitaka kuacha kakapati, wakaanza samani lile nafsi la Margaret ndio liko ndani ya Gertrude. Kaka mtoto kake haka hapa ka huyo jamaa kanampenda sana Gertrude, ndio akaanza kukuambiaje huyo?
Kule nyumbani kabla sijaoga ile asubuhi nilivyoenda, akawa ameniambia nishikie simu nijirekodi ninachokumbuka. Sasa kwa sababu iko out of my willing nikawa nakataa, ila akaniomba sana.
Katoto yani kamemfurahia rika lake, kanasoma uhasibu pale, nimesha kafuatilia.
Akawa ananiambia nimshikie simu ajirekodi. Akawa pale anajirekodi. Sasa sikumbuki vizuri kilichoendelea, lakini.
Sasa yaliyorekodiwa ni haya, haka katoto ni haka ka huyo jamaa, katokake ka mwisho ni haka hapa. Kamera hebu imulike kabisa. Ni hako kwa huyo jamaa. Alafu sasa angalia walivyomrekodi Gertrude. Yaani angalia mtoto wetu alichokuwa anarekodiwa sasa. Kisa.
Mke wako kuheshimu kwa kipi? Akisema naomba ya mafuta sina. Ana nini? Sina. Sina. Mtu anajiuliza nimeolewa na John sina. Nimeolewa na nani? Yaani yeye kila kitu sina. Sina. Sasa wewe mke wako kuheshimu.
Yaani wanamfanyia vituko kama nini? Kama katuni, wanamrekodi wanavyo kwenye akaunti ya mtoto wa huyu, picha zake zipo. Huu ni ushahidi tosha. Hii ni akaunti ya mtoto wa huyo jamaa na picha za Gertrude ziko huku ndani katika TikTok. Sawa? Hiyo.
Wigi haupendezi
Sijakataa ni mbaya na sura kama mnyao.
namna hiyo, kumbe unajijua. Ndio maana nilikuacha mbwa wewe.
Kuachwa ntaachwa, ila kuwa single ndo sahau.
Yaani wewe mwanamke nimekuacha, lakini haujaumia.
Wanamfanyia kama katuni, kama Samson alivyonyolewa nywele.
Kwanza na moyo wa chuma sifagilii mapenzi.
Kwa hiyo unamaanisha mimi
Wako Njiro, mnanielewa eh? Wanafanya hayo mambo. Sasa wakati ule tunaomba, kilichotokea hata yeye hakifahamu. Kumbe hata wakati nampokea hajui, yeye alikuja kujiona yuko hapa. Kwa hata aliyekimbilia gari, unajua Mungu naye ni mbabe. Kumbe Mungu naye anaweza akakuingizia nafsi yake ya roho wake, akakutoa nayo mahali hata wewe usijue, kama wao alivyomwingia akakurudisha. Maana namuuliza nilikupakia pale, hakumbuki alivyorudi wala hajui kwamba nilimpokea saa ngapi. Sasa kasheshen hii, Margaret ananiambia we mchawi. Naambia mchawi kwa nini? We na huyu mtoto mchawi. Naambia kwa nini? Anasema ataachaje watumishi mahousemaid wangu wanne, mdogo wangu yake wawili getini, ampite Max, ametokaje na geti hajafunguliwa? Wewe na huyu mtoto wachawi okay. Na kweli geti alikufunguliwa wala hawakujua ametoka wapi. Kama jinsi ambavyo mama yake Gertrude hakujua aliondokaje, ndivyo jinsi ambavyo na wao hawakujua alitokaje kwao. Wao na huyu akitoka hakujua, akiwa kwenye gari hakujua, anakuwa kuelewa akiwa hapo. Unajua alipopata fahamu nini kilitokea? Hizi nguo zilimuwasha. Hizi nguo sio zangu. Akaanza kuvua hata kuwa uchi, ilibidi wamkimbize ndani akavae maguni ya mama wawili.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio akavaa gauni la mawili, ndio mamake anasema aliondoka na suruali na t-shirt, sio hizi nguo alizoondoka nazo. Ndio tunashangaa. Sasa nikasema sasa namvuta jamaa mwenye wake wangapi? Nataka kuongea naye. Nikamwambia alokuja kwa jina la Yesu. Alichokuja cha kwanza akasema, akataja jina lake. Akasema mjumbe hauawi. Mjumbe hafanyi nini? Mimi nilipigiwa simu na dada, nikaambiwa kuna mgeni wako atakuja hapo getini, nikampokea hata nisafiri naye. Mimi sikujua haya, na dada ameniuzi. Kwanza mzee, nikuambie kitu, nikirudi hii safari nguo za huyu mtoto nitafanya namna uzipate. Jamani, Yesu ni mwanaume, lakini unaielewa dunia sasa eh? Wangapi wanakubaliana niendelee na masomo haya? Wangapi wanakubaliana niendelee na masomo haya? Sasa tukaongea na huyu jamaa, ndio akaniambia, wewe unanifahamu bwana eh? Nampenda Yesu. Mimi naona nafanya mapenzi ya baba yangu. Maana sijui wako wangapi, kwa sababu sasa hii ni kwamba huyu kumgawanya tena watu wachie kitu kingine hawawezi. Kwa hiyo waliona sasa wamchukue sasa yeye mwenyewe moja kwa moja. Ndio maana unaweza kuwa na mzazi wako ukasikia tu aliondokaga miaka 25 iliyopita hajarudi mpaka leo. Au mtoto wako ukasikia aliondokaga, but sasa si sawa bwana. Aliondokaje hajarudi mpaka nini? Mpaka leo. Wangapi wamesha kusikia hizo story? Unasikia tu kuna ndugu yangu aliondokaga hajarudi mpaka leo. Yaani kumbe watu wakishinda nini wanaweza kachukua futa kitu kizima kizima ili waniringishie na waniringishie na simu kwamba tuko naye huku, tuko naye huku, yule yule. Kwa hiyo tulivyoomba sasa, huyu ndio akatueleza scenario yote ilivyokuwa na mambo yalivyokuwa, mambo yalikuwaje. Jina la Bwana libarikiwe sana, na tukatukuza Mungu tunayemwabudu. Sasa nataka tufanye kitu kimoja juu ya watoto wetu. Huyu ni mtoto wetu na wewe una watoto. Mimi sijui wa kwako waliondolewa lini ukabakiziwa hicho kitu kingine. Mimi nataka tufanye kazi ya Mungu kwenye watoto wetu. Nyie watu, ili uwe na familia bora, ipange familia kabla ya kuipata. Ipange familia yako kabla ya familia kuipata. Narudia, ili uwe na watoto bora, waandae kabla ya watoto kutokea. Na kama umechelewa wameshatokea, basi ng'ang'aniza unachokitaka kwa watoto. Acheni mambo, nothing just happens. Mnanielewa? Ng'ang'ani, acha kukubali matokeo ya wenzetu. Acha kukubali hayo. Na shida yetu ni wavivu. Tukishashindana kidogo na eti wanataka eti nichoke kumsaidia huyu. Mimi nichoke huyu wa juu, ningechoka kwa Dorcas kule nyuma. Nasema ningechoka kwa Dorcas, hebu nyosha mkono wako ulipo. Ningechoka kwa Dori. Huyu wa juzi ningechoka kwa Dori. Ningechoka kwa kina Elizabeth hawa. Eti huyu nichoke huyu? Mama, yani kunywa maji usinihurumie. Maana kuna sawa sawa tumpigie sasa Aleni, labda baba amechoka, sichoki. Sawa? Muwe na amani. Yani ndio kazi yangu. That's my promotion. Yani kwangu mimi ni promotion kwa Mungu. Hivi leo ningepata hapo ushuhuda live kama huu ambao unaweza kutufungua macho hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba kumbe kuna watu wanaweza wakafanya maisha ya watu kuwa maisha yao. Kwa hiyo hakikisha mwambie mwenzako ipange familia kabla ya familia kutokea. Huyu mwanaume huyu, huyu mwanaume huyu, mimi bwana nimemwachia Bwana. Ni mlevi siku hizi, sio kawaida. Wewe mama, unamwachia Bwana. Unamwachia Bwana mme wako. Bwana ana haja na mme wako. Mme ni wa kwako. Mtengeneze mme wako. Mtengeneze, achana mambo ya lawama. Panga mme wako. Panga watoto wako. Sasa utafanyaje? Mikakati gani ya kufanya ili uwe na familia inayohitajika? Lazima uwe mtu mwenye kupanga makusudi kamili juu ya watoto wako. Yaani uwe na mipango kwamba nataka familia yangu iwe hivi, ili ile familia ikija inakuta njia umeshaiandaa. Yaani kako watoto kama kako tumboni, kaandalie njia, kakija kajue kanapopitia. Yaani kajue mimi aliyetaka nije natakiwa kupitia hapa, sitakiwi kupita pengine. Ndio, hii speaker haiwezi kuniambia nataka kukaa pale. Hii speaker tuliinunua sisi, tunataka ikae hapa itupe sauti. Watoto ni wa kwako. Kwa nini unasema mme wangu? Kwa nini unasema mke wangu? Kwa nini unasema mtoto wangu?
Umeelewa? Sasa kama ni it's your property, you have to set the way. Lazima utengeneze kesho yao, uwatengeneze. Sikiliza, usipowatengeneza wapo mafundi, wapo mafundi kama wale wakina Theodosia, wale mafundi wale wakina Margaret, wapo mafundi ambao wao waliangalia tangu akiwa tumboni. Halima anasema alipokaona pale stendi, kalivyosimama akasikia mpaka mate yanamdondoka, mate yanamdondoka. Wapo watu wakiangalia Mama Brenda, wakimcheki Brenda, mate yanawadondoka, wanaanza kupanga awe hivi, awe hivi, awe hivi. Alafu na sisi tumekaa tunasema Bwana anajua. Tunakula Januari mpaka Disemba, ibada za kubipu. Tatizo la kanisa la sasa limekuwa taasisi, limekuwa sio mwili wa Kristo. Miradi, mambo, ufahari. Mchungaji anaendesha gari gani? Amevaa suti gani? Amejenga mashule mangapi? Ana waumini wangapi? Lakini ile target yenyewe ya kuwapa watu maisha yao, hiyo imeondoka. Kuna mzee mmoja anaitwa, hata jana usiku nimeongea naye kwenye simu, anaitwa Diego. Hem, sema Diego. Huyu ni padri mstaafu. Mzee huyu ni wa ajabu. Kazi yake ni kutumia maumbile ya wanawake kumtajirisha na kumnufaisha. Ana nyumba na vyumba 95 vina mashine za kiume. Kule wanaume hawahitajiki. Ukiingia mwanamke una mashine yako. Uchafu unaowatoka ndio ubilionea wao. Ndio tuko hapa huku kwenye macho hatuoni hivi vitu. Hizo ibada zinaendelea, vitoto vyetu vinatekwa. Ndio maana umelala unajikuta unafanya matendo ya ajabu. Ukiamka unajikuta wewe ni mchafu. Wapo watu wanafanya vitu kwa ibada juu ya maisha yao. Unaona wadada wamevaa gauni huku, watu wewe, mwanaume amebeba kipochi, kisauti amebadilisha, hamjambo, kisauti kimebadilika, unajua. Unaona mtu ni mwanamke sawa, lakini unashangaa anaanza kuteleza kabisa. Mimi sitaki. Mimi sitaki hayo mambo mnayofanya. Ukimcheki haendi kucheza na wanawake wenzake. Mambo yameharibika. Tunamtaka Yesu na nguvu zake. Tunamtaka Bwana wa mabwana. Najua mnapenda pesa, najua mnataka kuwa watu maarufu, ila pesa na mtu maarufu nje ya taifa la Mungu ni nothing. Tung'ang'aneni kwanza tuwe na taifa la Bwana. Ndio maana mzee mmoja anaitwa Elia Mtishbi Baltazari aliyaona haya, aliyaona haya. Mnanielewa? Na nataka niwe na message ya wanawake. Wanawake, nyosheni mikono. Nyie ndio mna matatizo makubwa duniani. Matatizo makubwa ni kwenu mwanamke. Mama yenu Eva mnamkumbuka? Asingemkubali shetani, Yasinge kuwepo haya, si sawa? Nani mke wa Samsoni? Delila. Samsoni angesalitiwa? Angesalitika? Unadhiri ungeondoka? Haya, mke wa Lutu, malaika wamekuja wanaenda kuponya Sodoma. Yule mama anaenda kutoa taarifa kwamba Bwana, kuna mali mpya zimeingia, njoo nimzingilie kinyume na maumbile. Kama sio baba wale malaika, si wale wangechafuliwa pale. Na ndio maana baada ya hatua chache, jiwe la chumvi, jiwe la chumvi, mwanamke. Ila hebu sema ila, Mungu akamlipiza shetani kisasi kwa tumbo la mwanamke Kristo akazaliwa. Simameni mahali penu, simamieni ndoa zenu, simamieni watoto wenu. Acha kulalamika juu ya huyo mtoto, wewe kinga kifua kwa ajili yake. Kataeni ushoga mchana na usiku. Watu wanaika, sikiliza, kule shuleni wamepandwa hawa, wamepandwa mahospitalini, wamepandwa kila eneo, kwenye kila taasisi wamepandwa, wamepandwa maeneo mengi. Simameni imara, ita watoto wako kabla hawajaenda shule, wanenee maneno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema njia kubwa ya kufanya ni wewe kupanga familia kabla haijatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini njia ya pili, inenee familia yako kila leo. Uwe mtu wa kuzungumzia familia yako, sio kuilaumu familia yako. Kuna watu ni mafundi, yani acha tu huyu mtoto wangu, yani pasa ananiumiza kichwa. Acha hayo maneno. Nani wa kumtengeneza huyo mtoto? Ni wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha wengine wa nje waseme hayo.
Lakini wewe yakanushe. Nena maneno unayotaka kwa ajili ya mtoto wako. Ipange familia, isitokee tu. La pili, weka malengo ya aina ya familia unayoitaka.
Je,